Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri, simulizi ya Fake Marriage, hii ikiwa ni sehemu yake ya pili. Msimuliaji wako ni mimi naitwa Salki. Chuoni sasa, maeneo ya maegesho ya magari, Face amebananishwa na Sir Petro. Jamaa anamwaga sera zake, analazimisha penzi hatari. Leo anataka kumaliza mchezo, apewe nafasi ya mahusiano. Miki haraka aliwahi kutibua mambo. Wivu ulimshika, akili yake haitamani hata mara moja aone mwanaume anamkaribia mwanamke wake anayempenda sana. Basi Miki alifika hadi pale. Habari yako madam, nimepata taarifa kuwa unaniita. Madam akaitikia haraka kwa alikuwa anamuita Miki. Face akamwomba Sir Petro ampishe ili azungumze na mwanafunzi wake. Petro alikasirika sana, ila hakuna namna, ilibidi awaache wapenda nao wazungumze. Penzi la siri lilikuwa likitawala kati yao. Kwa nini unaendelea kufanya haya? Ni mara ngapi nimekuambia kutofanya mambo yasiyokuhusu? Kwa nini Miki huelewi? Hapana madam, mimi sipendi kuona unateseka. Napenda kukuona ukiwa na furaha muda wote. Niliona wazi hakuhitaji kabisa kuongea na Sir Petro, hivyo nikaona bora nije kukusaidia. Sawa, asante, ila sitaki ufanye hivi tena, umenielewa? Sawa madam, sitarudia. Alafu kuna mtu nakufananisha naye. Nani huyo madam? Miki alidakia haraka kumfahamu huyo mtu aliyetajwa, akaghaili kumwambia. Kwa hakika Miki alitamani sana kusikia kitu kutoka kwenye kinywa cha mpenzi wake, lakini hakuna namna, ilibidi akubali tu. Basi kila mmoja akasambaratika kurejea kwenye shughuli zake. Siku zilizidi kwenda, huku upendo wa mchongo kati ya Madam Face na Amur, au unaweza kumuita Miki, ulizidi kuendelea. Wakati huo tayari walishafika kwenye hatua nzuri kiasi ambacho Face akikosa simu ya Amur ajihisi vizuri, hawezi kulala kabisa, anajikuta anakosa usingizi. Mambo yalizidi kunoga, huku Miki naye alishawiva tayari katika masuala ya kampuni. Babu yake rasmi anataka kumkabidhi mikoba. Babu alifurahishwa sana na nondo alizozitoa mjukuu wake katika kikao cha mwisho cha mwaka na wanahisa wa kampuni. Dogo alitoa sera zenye mashiko sana. Vyombo vya habari vikachapisha jina lake kwa ukubwa wenye kutosheleza kueleza maajabu ya kijana mdogo mwenye nguvu ya utajiri na mamlaka makubwa ya utawala. Kutokana na hili, babu alimwahidi mjukuu wake kumfanyia sherehe kubwa ya kumpongeza kuiva katika masuala ya biashara. Ila kabla ya sherehe, mzee alimwambia Miki aombe anachotaka. Mchizi akaona aombe kitu kimoja tu. Alimwambia babu yake amsaidie kwenda kutoa posa nyumbani kwa kina Faith. Babu alipandwa na wazimu, alimwona mjukuu wake mpuuzi. Yeye hawezi kwenda kujizalilisha kwa sababu ya michezo ya kitoto kama hiyo. Kila siku babu yake anamsisitiza amwambie ukweli mtoto wa kike, lakini dogo anagoma. Anasema akimwambia ukweli madam atamkataa. Basi babu anagoma sana. Mwisho wa siku anaondoka zake kuelekea kwenye nyumba yake nyingine kubwa anayoishi yeye na mkewe. Mara nyingi huja hapo nyumbani kumwona Miki kisha anaondoka zake. Siku nyingine anaweza kulala hapo hapo kisha baada ya siku anaondoka. Hivyo kuna muda unaweza dhani mzee huyu anaishi hapo, kumbe si hivyo kabisa. Miki anaumia sana. Alizani babu yake atakuwa msaada, lakini sasa amemsaliti kwa kiwango kikubwa mno. Basi aliendelea na mipango yake, Upendo wake juu ya Madam Faith, mwalimu hapo chuoni, ulizidi kuendelea. Sasa Miki alizidi kuchizika zawadi muda wote. Mtu wa kufanya delivery alikuwa akifika nyumbani kwa Madam Faith kila itwapo leo, mara alete bites, nguo za kulalia na vitu vingine vya kuvutia. Upendo wa wawili hawa ulizidi kuendelea kiasi ambacho kila mmoja alikuwa na hamu kubwa ya kukutana na mwenzake. Babu alitafakari kwa kina, mwisho alikubali kumsaidia mjukuu wake kwenda kumwakilisha katika utoaji wa mahari na ndoa. Kupitia simu, Madam Faith alijulishwa mipango ya ndoa, huku Amol wa mchongo akisisitiza mno harusi yao ipite haraka, kwa maana amechoka kusubiri. Analitamani sana penzi la mwanamke huyo mzuri mwenye kuvutia, mwanamke ambaye wakati mwingi ameishi bila mwanaume. Huduma zote za msingi anazipata, hakiona haja ya kuingia kwenye mahusiano na wanaume ambao aliona kama sumu juu ya maisha yake. Siku zote alitamani ayatimize malengo yake, hakutaka yakatishwe. Alijaribu mara kadhaa kuingia kwenye mahusiano, lakini aliambulia maumivu. Sasa amekufa ameoza juu ya Amur, mwanaume ambaye anazungumza naye kwenye simu tu. Sasa anakuja na ombi la kutaka kumuoa. Anamweleza mdogo wake kuhusu jambo hilo. Maina, jana shemeji yako kuna jambo ameniambia kidogo, lakini limetia mashaka. Nikaona bora nikueleze mdogo wangu, unipe angalau mawazo, maana mimi nimeshachakata wewe kwenye akili yangu, lakini sipati majibu kamili. Si unajua tena jinsi ninavyompenda Amol, sifurukuti kabisa juu yake. Jambo gani hilo dada? Nataka kunieleza. Nieleze tu na mimi nijue. Amol ameniambia nataka kunioa. Kukuoa? Aisee, tukutane katika sehemu ambayo inafuata ili tujue ni nini ambacho kinaenda kutokea katika simulizi hii. Amol ataweza kumuoa huyu madam? Je, hii siri iliyofichwa muda mrefu itaweza kufichuka? Mimi naitwa Salki au unaweza kuniita Mr. Stallman. Tukutane katika sehemu ambayo inafuata.